Karibu Bukelebe TV, jifunze neno la Mungu, pokea matumaini na gundua unabii wa kibiblia. Jiunge nasi kwa safari ya kiroho. Hii ni Bukelebe TV.
Bukelebe, Bukelebe TV.
Angalia, dunia imejaa dhambi na maovu. Wakati wa hatari umefika. Usichelewe kujipanga na kumtafuta Yesu. Tafuta wokovu leo kabla ya kuchelewa.
Habari njema ikirushwa
Bukelebe TV. Karibu sana.
Tusiache kufuatilia katika TV ya Bukelebe, Bukelebe TV.
Habari za wakati huu, karibu katika kipindi chetu cha lesoni. Bado tupo katika robo ya nne na tupo katika somo la 12, na leo tunaenda kuangazia somo la siku ya leo, siku ya Jumapili, ambapo leo tuna somo letu na kichwa cha habari kinachosema Yakatimia Mambo Yote. Usomaji wa Biblia kwa mpango. Leo tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza, tunasoma sura nzima, sura ya 6. Tuombe. Ee Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku hii ya Jumapili na kwa fursa ya kujifunza neno lako. Tunakuomba utupe mioyo ya kuelewa na kuamini. Roho Mtakatifu atuongoze ili tuone uaminifu wako na tujenge imani yetu juu ya ahadi zako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Katika somo letu la leo linatufundisha juu ya uaminifu wa Mungu katika kutimiza ahadi zake. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 21 mstari wa 43 hadi 45, Biblia inatuonyesha taswira ya Mungu kama Mungu anayeshika neno lake kikamilifu. Kila alichowaahidi Waisraeli alikitimiza bila kukosa hata jambo moja. Hii ndiyo kilele cha ujumbe wa kitabu cha Yoshua. Aya hizi zinaonyesha kwamba Mungu aliwapa Waisraeli nchi yote aliyokuwa amewaapia. Na tunayasoma haya kitabu cha Yoshua sura ya 21 na ule mstari wa 43. Aliwashinda adui zao zote, Yoshua 21:44, na hakuna ahadi hata moja iliyoshindwa kutimia, Yoshua 21:45. Neno yote imerudiwa mara nyingi na likisisitiza kwamba hakuna jambo lililoachwa. Hii inatufundisha kwamba Mungu si wa ahadi za nusu, bali hutimiza kila anachokisema. Ni muhimu kuelewa kwamba Waisraeli hawakupata nchi kwa sababu walikuwa hodari au wema kuliko wengine. Walipata kwa sababu Mungu alikuwa mwaminifu. Ni kama mtoto anayepokea zawadi kutoka kwa mzazi wake, hawezi kujisifu kwa sababu zawadi imetoka kwa mzazi, si kwa juhudi zake. Hili somo halihusu tu historia ya nchi ya ahadi, bali pia linahusu wokovu wetu leo. Biblia inasema wazi kwamba tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu. Kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na ule mstari wa 9. Kama vile Israeli walivyopokea nchi kwa uaminifu wa Mungu, ndivyo nasi tunavyopokea wokovu kwa uaminifu wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Mtume Paulo anatukumbusha kwamba Mungu hubaki mwaminifu hata kama sisi wakati mwingine tunakuwa dhaifu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 11 hadi 13. Hii inatupa faraja kubwa kwamba Mungu habadiliki kama wanadamu. Alichosema jana anakisimamia leo na atakitimiza kesho. Mfano rahisi ni kama daraja imara. Unaweza kupita juu yake bila hofu kwa sababu lina msingi thabiti. Vivyo hivyo, ahadi za Mungu ni imara. Tunaweza kuzitegemea bila kuogopa. Hata kwa mambo ya wakati ujao, Biblia inasema Mungu hataruhusu tujaribiwe kupitia uwezo wetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 13. Na ahadi zote za Mungu hupata ndiyo katika Kristo. Wakorinto wa pili sura ya kwanza hadi ule mstari wa 20. Kwa hiyo somo letu la leo linatuita kukumbuka yaliyopita, kuona uaminifu wa Mungu na kujenga imani yetu kwa yale yajayo. Kama Mungu alivyotimiza ahadi zake kwa Waisraeli, ndivyo atakavyotimiza ahadi zake zote kwetu, ikiwemo ahadi ya uzima wa milele. Tuombe.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa uaminifu wako usiobadilika. Asante kwa kutukumbusha kwamba ahadi zako zote hutimia. Tusaidie tuishi kwa imani, tukikuamini katika kila hali ya maisha. Tujalie tumaini thabiti la wokovu na la ahadi za wakati ujao. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba kushukuru. Amina.